Jina langu naitwa Gilbert Godfrey, ni afisa nyuki katika halmashauri ya mji wetu wa Mbinga. Kwa muhtasari, shughuli za ufugaji nyuki ni miongoni mwa shughuli za kiuchumi zinazotekelezwa na wananchi wa mji wa Mbinga, na mazingira yetu yanasadifu na yanawezesha shughuli hii kufanyika. Tunayo maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji nyuki. Tuna hekta 900 zipo katika mlima Lipembe, ambapo ni eneo ambalo limetengwa kwa shughuli za ufugaji nyuki. Lakini pia tunayo misitu mingine ya kupandwa na maeneo ya watu binafsi ambayo yanafaa kwa shughuli za ufugaji nyuki. Mwamko wa wananchi wa mji wa Mbinga katika shughuli za ufugaji nyuki of course umekuwa ukiongezeka siku baada ya siku, ingawa bado haujaridhisha sana, kwa sababu maeneo yetu tunasema kwamba maeneo yetu yanafaa kwa ufugaji mkubwa, lakini bado wananchi wameendelea kujitokeza kidogo kidogo. Kwa hiyo bado tunawahamasisha wananchi wazidi kujitokeza, kwa sababu mazingira yetu tunayatumia kidogo, tuna underutilize mazingira yetu, kwa sababu mpaka saa hizi tunao wananchi ambao wanaojishughulisha na shughuli za ufugaji nyuki takriban wananchi kama 84 tu ndio ambao waliojikita kwenye shughuli za ufugaji nyuki. Faida za ufugaji nyuki ni nyingi kwa kweli, lakini hebu tuanze tu kwa sababu muda wetu ni mchache. Tuseme tu ya kwanza, nyuki ni uchumi, kwa sababu asali ni pesa. Tukizungumzia kiuchumi, asali ni pesa. Kwa hiyo wananchi wanaofuga nyuki wamefaidika na kwa kupata pesa, kwa sababu soko letu la asali ni kubwa sana, hatujaweza kulifikia na kulimaliza. Kwa hiyo kiuchumi wananchi wetu wanapata pesa kwa kuuza mazao yatokanayo na asali. Lakini pia asali ukiichukulia sasa yenyewe ni chakula. Tukija kuzungumzia faida za asali kama chakula, ya kwanza kabisa, asali ni sukari ambayo mwili unaweza ukaikonvert kwa urahisi kuingia katika mfumo ambao mwili unaweza ukaitumia. Kwa hiyo kiafya, kutumia asali badala ya sukari ni bora sana, kwa sababu inaupunguzia mwili kazi kubwa ya kupambana na sukari. Lakini pia inasaidia katika kuweka uwiano mzuri wa sukari mwilini. Lakini pia asali inasaidia inawasaidia wale watu wenye vidonda vya tumbo. Lakini pia inasaidia katika afya ya ngozi, inasaidia katika wanasema kufanya toning ya mwili, kuondoa vitu ambavyo sio sawa mwilini, kwa mfano mafuta mafuta ambayo sio ya lazima, kama kuna mtu ana uvimbe uvimbe. Na kuna watafiti walishaanza kufanya utafiti kwamba asali pia inahusika pia na kuondoa vile viashiria au vile vinavyosababisha kansa katika hali ya mwanzoni. Kwa hiyo pia imekuwa na hali fulani ya utabibu wa kutibu kansa. Lakini pia asali inasaidia pia katika kuongeza nguvu ya macho. Kwa hiyo pia hata mtu kama una shida ya macho unaweza ukatumia asali ikakusaidia. Lakini sio hivyo tu, pia asali imekuwa inatumika kama viambata katika vipodozi. Kuna mafuta na vipodozi mbalimbali ambavyo vinatumia asali kama viambata. Lakini pia hata nta nayo imekuwa inatumika kiuchumi, lakini pia inakuwa inatumika kama viambata pia kwenye baadhi ya chemicals za kwa mfano kutengenezea rangi za viatu inatumika nta, kwenye sabuni pia kuna wengine wanatumia nta, na kwenye baadhi ya vipodozi pia nta inatumika. Tunatumia njia za kwanza, tunatumia vyombo vya habari. Tunakuwa na vipindi katika redio zetu za ndani kwa ajili ya kuwafikia wananchi, lakini pia tunakuwa na mikutano mbalimbali ambayo tunayokutana na wananchi kwenye vikundi, kwa sababu tunahamasisha wananchi wawe kwenye vikundi ili iwe rahisi kuwapa elimu. Kwa hiyo wakiwa kwenye vikundi tunawatembelea, tunakutana nao, tunawapa elimu ya ufugaji nyuki. Lakini pia njia nyingine tumetengeneza flyers na posters mbalimbali ambazo tunawapa wananchi, ambapo wanaweza kaisoma tu popote anapokuwa. Katika uchumi wa halmashauri, sekta ya nyuki bado haijaingia moja kwa moja kwenye Kuongeza pato kwa maana ya mapato ya halmashauri, lakini sekta ya ufugaji nyuki imekuwa imedili sana kwenye jamii ya wananchi. Kama tulivyosema kwamba wananchi wanapouza yale mazao ya ufugaji nyuki wanapata fedha. Lakini tupo katika program sasa ya kutengeneza na kuzipitia sheria ndogo zetu ili sasa walau tuone kwamba shughuli hii inakuwa ina mchango na inaweza ikaingiza kipato katika mapato ya halmashauri, ili pia wale wananchi pengine wanatiwa moyo, kwa sababu kuna wananchi wengine ni wazalendo, wanaona wanatamani waone serikali yao inapata chochote kutoka kwenye kile wanachokipata wao. Mpaka sasa vikundi vinavyojihusisha na ufugaji nyuki tunavyo vikundi 40 ambapo wapo katika maeneo mbalimbali na wanafanya hizi shughuli katika maeneo ya watu binafsi na kuna wengine wanafanya katika maeneo ya serikali. Kwa hiyo vikundi tunavyo vikundi 40. Mimi nina maneno machache kwa wananchi wa Mbinga. Kwanza ni wakaribishe wananchi wote ambao wanapenda kujihusisha na shughuli za ufugaji nyuki waweze kujitokeza kwa wingi na kuingia katika shughuli hii, kwa sababu kwanza msimu tulionao saizi kwa upande mwingine ni msimu wa uvunaji wa asali, lakini kwa upande mwingine sasa kwa wale ambao wanatamani kuingia ndio msimu sahihi wa kujiandaa kwenye vile vifaa vya ufugaji nyuki. Kwa mfano mizinga, ndio muda sahihi wa kuandaa mizinga kwa ajili ya kwenda kuitundika mara tu mvua zitakapokuwa zinaanza kunyesha. Mizinga pia tutakuwa tunaanza kuitundika kwa sababu kipindi hicho ndio nyuki wanakuwa wanaanza kujizalisha kwa wingi. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote waweze kujitokeza. Shughuli ya ufugaji nyuki ni shughuli kubwa, na niseme tu kwamba serikali yetu kama taifa la Tanzania, sisi tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa maonyesho ya ufugaji nyuki, ya wafuga nyuki duniani, inaitwa Apimondia. Mwaka 2027 Tanzania itakuwa ndio mwenyeji wa Apimondia. Kwa hiyo ili tuweze na sisi kunufaika kwenye hayo maonyesho ambayo yatakuwa yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, tumebahatika kuwa mwenyeji, basi niwakaribishe wananchi waweze kujitokeza na kuwekeza kwenye hii shughuli, kwa sababu tutakutana na wafugaji wa nyuki dunia nzima, watakuja Tanzania.